Kamara.
Huyu wa saa 10.
Huyu saa 10 huyu. Huyu Nabi Kamara. Hakuna mtu anaweza kumchezea yule.
Mali.
Ila hao wengine wote hao wanageuzwa kama chapati.
Kwa hiyo wamekuja na vizingiti vyao au wamekuja na nini?
Hawa walikotoka ni kuzito. Na nimewaona. Na nikupe picha sasa. Simba anaanza kuchukua ubingwa wa kombe la ngao ya jamii. Sasa hiyo baki nayo. Kama unaweza kuvumilia kuanzia makundi, ukavumilia robo, ukavumilia nusu, ukavumilia fainali, hii inakutisha kesho kutwa ndogo tu.
Hao Young Africans ambao mnakwenda kukutana nao, kuna Singida Black Stars waliwafunga hatua ya nusu finali kwenye michuano ya CRDB.
Katika kipindi ambacho timu itakuwa mbovu ni Yanga Afrika mwaka huu. Na sipoangalia ashika nafasi ya tatu.
Wewe mchungaji,
Nisikilize maneno yangu bwana, nisikilize maneno yangu. Yanga naiona nafasi ya tatu, nishaiona.
endapo Yanga isipokuwa nafasi ya tatu,
Nasema hivi, Yanga nishaiona nafasi ya bahati nzuri usha proof vingi ambavyo nimesema. Yanga naiona nafasi ya tatu. Yanga haichukui ubingwa tena, nisikilize maneno yangu mimi. Yanga haiwezi kuchukua ubingwa tena. Nisikilize maneno yangu mimi. Yanga ata struggle miaka karibu miwili.
Yanga ata struggle miaka
Miaka miwili. Msimu huu bingwa makombe yote ni Simba Sports Club. Ataanza na ngao ya jamii. Na ataanza na ngao ya jamii.
msimu huu,
Na mimi nipo wakati. Unasema mchungaji alisema.
nikupe muda
Nakwambia hivi, utasema hivi mchungaji alisema. Sasa kama finali ulinipongeza la kafu. Sikuwa nabwatuka peke yangu Simba za sikuwa naonekana kituko.
sasa. Si walikuwa hawakuelewi walichokusema.
Hata wana Simba wenyewe walinicheka. Nikutajia hata Simba walionicheka wengi tu. Jabiri alinicheka, Jibi alinicheka, Kisugu alinicheka. Hata Ahmed Ally akasema, mchungaji huko umezidi. Umeelewa? Mpaka Ahmed Ally akasema mchungaji huko sasa huko umezidi. Na maneno haya anazungumza tuko makundi. Maneno haya anazungumza tuko makundi. Kama mchungaji umezidi. Finali nilitoa machozi. Unanielewa lakini?
Kumbuka mimi nakumbuka,
Finali nililia. Kwa mara ya kwanza nimetoa machozi.
na ulisema haukuzunguka uwanja, ulijua utachezwa kwa Mkapa, kumbe wakahamisha kwenda kuipeleka
Na Zanzibar sikwenda.
kwa laiti ungeenda Zanzibar ungezunguka uwanja.
Na nilikuwa najua kinachoendelea ndio maana sikwenda. Muulize Mandala. Tiketi nilimpa ya ndege. Nikamwambia nenda, mimi siendi Zanzibar.
Kwa nini sasa?
Nishaona kinachoendelea ni nini? Mimi sinaona. Unajua wewe, unajua binadamu mwenyewe mjajua. Wewe unajua hivi, mwingine anajua vingine. Kwa hiyo nikikwambia hivi, naona kweli. Usinichukulie wepesi. Mimi nikwambie tukio lililofanyiwa mimi nusu finali ya klabu ya kombe la shirikisho barani Afrika pale Benjamin Mkapa, nilikuwa mtu mwingine kwa shafariki.
Walikufanya nini tena?
Ile mechi na wale wa Misri, ile finali, nusu finali. Na kwa nusu finali kwa nani?
Robo ilikuwa ile.
Ilikuwa nusu na robo.
Robo ilikuwa na Almasi.
Unajua na Misri. Yule unajua mimi nilidondoka, kuna mtu alinikinga sianguke. Wewe, niliona giza. Sema na mimi kwa sababu nilikuwa imara. Sio umeelewa? Nikabadilisha yale matokeo. Lakini kwa nafia uwanjani pale pale. Kwa sababu pale kuna watu walikuja kuizuia Simba isiende. Sasa mimi nashindana nao.
Sasa hapo mnashindana kinini?
Kiroho, unajua muoni. Nyie mnashangilia tu huko. Lakini tuna vita yetu iko mle. Sisi tunashindana na mimi nashindana. Tunashindana. Muda wa penalty tulipofika wakanifunga macho. Umeona bwana? Nikatoa ule ukungu kwenye macho. Nikasema penalty naanza kuzifuta. Nikafuta ya kwanza. Ya kwetu ikaingia nikairuhusu. Nikafuta ya pili nikairuhusu. Simba moja kwa moja ikaingia. Ndo mechi ambayo wana Simba walishangilia kuliko hata fainali yenyewe.
Finali utashangiliaje wakati
Na nusu fainali ile kwenda fainali. Simba alishangilia sana kwenda nusu fainali kuliko fainali yenyewe. Ndio kwa mara ya kwanza niliona Simba walishangilia mpaka watu wakalia. Taifa pale. Na mimi kwa mara ya kwanza na miaka mingi sijai kulia, nililia siku ile.
Kipi kilikuliza?
Kwamba tumekaa misimu karibu 6 hatujawahi kuingia nusu. Umeona? Kwa hiyo ile kama kuna kitu mzigo ulikuwa nao mkubwa, tumefanya nini? Mimi nusu fainali kwenda fainali wala nilitoa machozi, lakini ilikuwa sio kama nusu. Kama ile ya kwenda nusu. Kwa hiyo narudia tena. Natoa mapema hii kama ya mwaka jana nilivyoitoa, sasa sio kasema mchungaji anadandia. Narudia tena. Bingwa kombe la shirikisho, bingwa wa kombe la ngao ni Simba. Bingwa wa kombe la NBC Simba Sports Club. Bingwa CRDB Simba Sports Club. Na Simba atacheza nusu finali ya klabu bingwa.
Kama Simba atacheza?
Finali.
Fainali ya klabu bingwa.
Ya klabu bingwa.
Fainali ya klabu bingwa.
Nusu fainali ya klabu bingwa Simba atacheza.
Nusu fainali ya klabu bingwa.
Na kuna kiongozi mmoja ataondoka.
Hayo ni maono ambayo umeona.
Kuna kiongozi mmoja ataondoka. Na kuna mchezaji mmoja katikati hatamaliza msimu. Hivyo ondoka navyo, andika sehemu.
Atavunjika?
Kuna mchezaji tena star wa Simba hatamaliza msimu.
Atavunjika?
Sijajua. Ila atakuwa tayari ashaisaidia Simba sana. Sio umeelewa mpaka hapo?
Ama atakuwa majeruhi?
Hii mimi elewa tu hivyo ninavyokueleza. Ni vitu ambavyo tayari nishaviona. Lakini bingwa makombe yote bingwa wake ni Simba. Yanga kwenye ligi atashika nafasi ya tatu.
Yanga kwenye ligi ya pili nani hapa?
Atashika nafasi ya tatu. Azam. Ya Azam tafute siku nyingine nikuelezee Azam itakavyokuwa. Azam naye atafika mbali
Kwenye nini?
kwenye shirikisho barani Afrika. Yanga atatolewa mapema.
Yanga?
Atatolewa mapema sana. Wewe shikilia nalo kwambia mimi.
Hivi unaota au unazungumza ukiwa na akili zako timamu?
Naona mimi hujanielewa. Unajua ninachokiona mimi sio wewe unachokiona. Mimi si naona, lakini wewe unajua nikwambia naona, wewe unajua ni macho haya. Mimi na kuna vitu naonyeshwa kabisa hivi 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 hivi.
Azam atafika mbali kombe la shirikisho.
Azam atafika mbali.
Finali au?
Sijasema finali. Ila Simba atacheza nusu finali. Klabu bingwa.
Simba atacheza,
Nusu finali klabu bingwa.
Azam atafika, Singida Black Stars.
Mbali. Singida naye atasogea. Anaweza akafika makundi labda akasogea sogea. Ila Yanga hataenda kokote.
Sio kwa sababu ya utani wa jadi ndio maana unazungumza.
Wala sio utani. Mbona Yanga mimi mwaka jana nilikwambia Yanga anachukua ubingwa. Si nilikwambia Yanga anachukua ubingwa wa ligi kuu. Sikachukua. Si nilikuwa nilisema na ulisikia, nikwambia. Ukasema ina maana Simba unaiacha, nikamwambia ya Simba tuachie Mungu. Na nikamwambia Simba atacheza finali kombe la shirikisho. Mapema nimezungumza na yote akawa. Sasa nakupa hii ili ikitokea baadaye msio kusema mchungaji akusema. Hizi answer hizi ziweke. Kama hizi za finali uliweka na hii iweke. Najua watu wa Yanga watatukana sana, lakini ndio ukweli. Haupingiki.
Kwa hiyo makundi hawafiki.
Yanga havuki makundi. Si makundi unaenda robo. Ataishia makundi hapo hapo, robo hawezi kwenda. Hawezi kwenda. Robo hawezi kwenda. Kwa hiyo kwa ujumla mashindano haya. Kwa hiyo mashindano haya Yanga mwaka huu hana chake. Mwenye chake safari ni Singida, ni Simba pamoja na Azam. Hao yaweke kama ansadi, utasema mchungaji alizungumza. Watu wa Yanga karibuni sana kwa kunitukana. Najua mtatukana sana lakini uhalisia ndio huu hapa.
Bwana mchungaji, mimi na yeye tunataka tujadili jambo hapa. Na tulijadili kweli kweli mimi na wewe kuhusiana na sakata zima ambalo linaloendelea ndani ya Young Africans kuhusiana na Clement Mzize. Maoni yako ni yapi? Young Africans wamwachie kijana kama ambavyo ameomba wakala Jasmine hii leo ndani ya uongozi wa Young Africans ili mchezaji wake akaangalie changamoto sehemu nyingine.
Yanga Afrika inajulikana na roho mbaya toka miaka zamani. Yanga roho mbaya hajaanza leo juu. Yanga wana roho mbaya kuliko unavyofikiria wewe. Yanga wameamua kumzuia. Sio kwambie. Issue ya Mayele ilikuwa utata ujue. Mpaka anaondoka. Mayele mpaka anaondoka ilikuwa utata ujue.
Tata tena ishwa Mayele.
Dakika za mwisho umekuja kukubali basi tu. Faisali kuondoka walimzuia asiondoke.
Mtu alinuna.
Mpaka mamlaka zimeingilia ndio Faisali akaondoka. Sio na unahesabia wachezaji. Mzize imetoka ofa Ufaransa. Tiketi imetumwa, acha hii sasa hivi. Imetumwa tiketi mara ya kwanza.
Mchezaji aende Marseille Ufaransa.
Yeah, mara ya pili. Hey, juzi tena hapa Wydad walimtaka, wamekataa.
Na sio kumsajili tu Ufaransa, mimi nakumbuka ni trial ya wiki 3.
Yeah, hawataki. Yanga ni watu wa ndio kwamba Yanga wana roho mbaya. Kwani Simba simuona Kibu Denis? Sana anavyotaka yeye, mara aende arudi, aende arudi. Kuna mtu anamzuia?
Walimwambia unataka kucheza CHAN ama unataka kwenda kwenye majaribio?
Au unataka anaulizwa tu.
Alisema mimi nataka nikajaribu bahati yangu. Nenda.
Simba ni timu ya mpira. Simba hawana roho mbaya. Yanga wana roho mbaya. Na nakwambia hivi, Mzize kama ataondoka, kuna watu watakuwa wameingilia kati. Hivi hivi aondoke. Yanga wanajua mchezaji kuingia tu, kutoka kwao mwiko. Yaani wao miaka yote Yanga wanajua tu mchezaji aingie, wafanye yao, ila kutoka wamruhusu.
Si ndio? Sasa si slogan ya kwao wanaoishi nayo.
Sasa slogan hiyo haiko kimpira.
Daima mbele nyuma mwiko.
Si kama tukio la juzi.
Unajua Yanga sio timu ya mpira, Yanga ni timu ya siasa. Unajua wewe nikueleze, Yanga baada ya uhuru kuja ilibidi ivunjwe kama kamati za harusi. Ivunjwe alafu ije irudishwe tena timu ya mpira. Sio umeelewa mpaka hapo? Irudishwe, ivunjwe, alafu irudishwe tena iwe timu ya mpira. Sasa madhara yake ni yapi? Propaganda. Madhara yake ni yapi? Ni juzi unaona wanachangia milioni 100 kuichangia CCM. Wakati Yanga ni timu ya vyama vyote, mwenye chama ambaye hana chama wametoa, wanatoa wanaipa CCM. Lakini Chadema walitoa ile tone totone. Uliona walitoa tamia. Ina maana kule Chadema hakuna watu wa Yanga. Mbowe mwenyewe yule Yanga. Sio umeelewa mpaka hapo?
Kuelewa vizuri.
Kwa hiyo Yanga ndio maana nakueleza kwamba Yanga haiko kimpira. Yanga imekaa kipropaganda. Timu ambayo imekaa kimpira ni Simba Sports Club.
Kwa hiyo shida ni kuchangia hizo hela.
Utachangiaje sasa? Mmechangia hizo milioni 100 klabu kama klabu. Wakati ile klabu ni ya vyama vyote. Bado unanielewa?
Kuelewa?
Yanga Afrika ni ya mpira. Hata kafu mwenyewe hawapendagi mpira wao uingizwe kwenye mambo ya siasa. Sio unaelewa mpaka hapo?
Kuelewa.
Sasa wanapoingiza kwenye mambo ya siasa ndio watu wanalalamika, ndio maana umesikia watu wengine wamechoma majezi huko.
Lakini si watu wanaunga mkono kile ambacho nimekuelewa.
Bado hujanielewa. Simba nao wakionekana wanaingia kwenye mambo ya siasa, itaonekana vitu vyetu vya ajabu. Ndio maana Simba kuna mtu anayeongea mambo ya Simba pale. Maana Simba ina uweledi wa mpira. Timu namba 5 kwa ubora barani Afrika ni timu kubwa kaka. Bado hujanielewa.
Kuelewa?
Timu ziko 75. Na ya mwisho unajua ni timu gani? Namungo. Katika zile renki ya mwisho ni Namungo. Azam haimo. Si umeelewa? Wala Singida haimo. Namungo yumo wa 75. Maana yake ni nini? Katika vilabu vyote Simba ni ya 5. Huogopi. Hawezi kufanya vitu kama hivyo. Simba ni klabu imejipambanua, ni ya mpira. Yanga ni timu ya propaganda. Si unanielewa mpaka hapo? Sasa propaganda za Yanga, Yanga wanaweza kaisha jambo sasa hivi wakakwambia bana sasa hivi tunamchukua Kibu Denis. Wakaivumisha, wakaivumisha. Sasa kuna watu wa Simba nao wanawaka wanayumba. Wakaivumisha, wakaivumisha, wakaivumisha.
Wanafuata upepo.
Ili mpotee. Na kweli mnapotea njia. Yanga ndio maisha yao. Simba wamenyoka hivi. Tunamtaka mchezaji huyu, tunamtaka, tumtake, tumtake. Yanga ndivyo walivyo. Uoni? Yanga walifanya mbwembwe kumpeleka kumchukua Chama. Walifanikiwa. Yanga walifanya kumchukua Mkude. Walifanikiwa. Yanga walimchukua Baleke. Walifanikiwa. Yanga walimchukua Magiki. Walifanikiwa. Haya, juzi tena wamekuja kumchukua nani? Shabalala. Yaani hao wanataka tushindane nao. Sisi hatutaki kushindana nao, ila wanatulazimisha tushindane nao. Sisi hatutaki. Yaani wao kumchukua Zimbwe wanataka na sisi tufanyeje? Tushindane nao. Sisi tushindane nao. Sisi ni watu wa business. Hey, hata kama ungemtaka Mpanzu, wafike bei tuwape, maisha yanaendelea. Tutachukua mchezaji mwingine. Sisi kama Aseki. Hey, unauza wachezaji wote, tunaingiza wengine, wanakusumbua, unachukua wengine. Wana hivyo hivyo ndio raha Simba. Ukiwa Simba raha kaka kuliko Yanga. Yanga kwanza ukiwaambia tu Aziza anaondoka kwanza wako razi wa kufuata kupige. Oh, Yanga mimi nawajua. Yanga ni watata kweli kweli. Yaani ile klabu wanaifanya kama si dini. Yaani mtu akwambia Mzize anaondoka anakuwa mkali kweli kweli. Aende wapi? Si mchezaji. Mchezaji ananunuliwa na kuuzwa. Haya leo niambie. Mpaka sasa hivi wamemshikilia. Mpaka sasa hivi wamefanya nini? Wamemshikilia. Hata hivyo tu Ngasa. Ngasa amekutakiwa na timu Ngasa ndugu yangu. Kipindi hicho nakumbuka Klausi mpaka anatangaza, jamani Ngasa kokote pale ulipo jitokeze. Kaenda kajificha. Ili mradi asiondoke Yanga Afrika. Ndio hayo yote nakueleza kwamba hivi Yanga ni rahisi kuingia, lakini kutoka Yanga Afrika wao hawakutaki. Na kama hawakutaki wanakufukuza. Yaani walivyo. Ngasa jinsi alivyojificha. Jamaa wanasema jamani Ngasa uko wapi? Klaus miaka hiyo inatangaza jamani ulipojitokeze, naye kajificha ili mradi abaki Yanga. Na Yanga nahisi kuna kamzizi kako pale. Ukiingia nako kutoka hata mchezaji mwenyewe ni kazi kweli kweli. Yaani sio wanawaloga wale watu. Usikute wanawaloga wale watu.
Pigwa juju.
Lakini wanawaloga kama wanaweza kuchukua majina ya Simba wakayachukua, Simba kafanya vibaya, wao wanasema kuchukua mchezaji wao wakamloga. Yanga watu ajabu sana nimeshangaa. Wanatangaza Ngasa uko wapi jitokeze. Viongozi wa nani wamekuja tena, ilikuwa timu ya Sudani. Wamekuja jamani uondoke nao. Ngasa anakuambia mjomba mimi siondoki Jangwani. Mshahara mkubwa hataki. Hata huyu mtoto anavyohisi inawezekana hapendi kwenda. Mzize sidhani kama anataka kwenda.
Inawezekana yeye analazimishwa.
Yeye ameroga.
Baki baki. Baki baki. Baki baki. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Yanga wanajua kuingia tu, lakini kutoka inakuwa ngumu. Lakini yote juu ya yote, hakuna timu ambayo mwaka huu imesajili vizuri kama Simba.
Mchungaji
Hivi fikiria, leo una Kapombe International namba 2 hiyo. Leo una Nabi Kamara namba 3. Hapa 4 hapa una Charabu. 5 una jamaa kutoka South Africa Mamelodi. Umeelewa? 6 una Kagoma. 8 una Kante. Winga huko anatoka Mwarabu kutoka polisi ya Kenya huyo.
Mohamed Bajaber.
Ah bwana wewe yule. Hasogeage kwenye box ya yangu.
Mohamed Bajaber.
Hasogeage, anafungiaga nje ya box. Hasijui ni sifa kwa sababu kanifungia magoli kama 3 yote nje ya box. Tena anapima kabisa naenda kule. Star mpya Simba huyo. Winga kulia hiyo. Huku anatokea Mpanzu.
Wakenya wametukana juu ya hilo. Mchezaji wao ambao walikuwa wakimtarajia sana hajaonekana kwenye michuano ya CHAN.
Yeye kwenye chani.
Eti ameenda kujiunga na Simba.
Nianze moja au ni dereva hapa?
Endelea.
Ah, nianze upya.
Simba hiyo. Endelea pale pale.
Ah, watu wamesahau.
Mohamed Bajaber.
Ya, winga ya huku. Alafu winga unampeka Mpanzu. 9 unampeka Soa. Yaani yeye nafasi 3 zote waya. Sio kama 3 anapata 2 zote. 10 pale umesimamisha captain. Bafana Bafana. Maema. Sabu. Sabu ukiangalia huku kuna Kibu Denis. Sabu ukishuka hapa chini kuna anaitwa Ibrahim, kijana mfupi yule, national team ya Tanzania. Hujakaa vizuri unamwona Abdurazak Hamza naye ni bench. Alafu hujakaa vizuri unakuta namba 10 bora, mfungaji wa magoli Tanzania, Jean Charles Ahoua, unakuta ndani ya bench. Hiyo ndio Simba nakusimulia hii. Hiyo ni baadhi, yani walioko benchi na wanaocheza wote ni moto.
Mwalimu akiangalia hivi anaona bado kuna watu.
Ndio kilichofanyika safari hii. Kwa hiyo ndio nikaenda mbele nikamwambia hivi, nitajie hiyo Yanga ambayo na nje na ndani. Utasikia Dumbia, mtaje mwingine, hakuna mwingine. Kwa hiyo kuna mwingine anaitwa nani? Pacome Kaoke sijui. Conte, yule ambaye Simba alimpiga nje ndani akiwa ndio kiungo.
Musa Bala Conte.
Kaya yule ajue mali wapi tumempiga hapa Dar es Salaam na kule sangezuia.
Anajua mali yule mjomba.
Yaani angeonekana kwamba hapa angezuia na kule angezuia.
Yule mjomba nasikia anajua mali, unajua.
Yule anakuambia hivi ni mchezaji wa kawaida kuliko unavyofikiri. Angekuwa anajua Simba angemchukua. Simba sisi tumecheza naye Dar es Salaam na Tunisia, sisi tungemchukua. Lakini tulimuona kwamba ni mali ya kawaida ambayo imeruhusu magoli. Sasa alikuwepo wakati timu yake inashika mkia. Wakati timu inashika mkia sasa alikuwepo. Yes, ndio kwa kiungo mkataji pale. Sasa alishindwa kukata vipi? Mpaka timu inashika mkia.
Sasa utakataje kuna Kagoma?
Ah, ndio hicho ninachokueleza. Yanga ile Garasa, yule sio mchezaji. Na mchezaji mwingine ambao Yanga wamebugi kitendo cha kuja kumwacha mtu kama Aucho. Pale kama walivyobugi kwa yule Malisa yule Joyce, hakupata ile mchezaji mpaka leo. Ndio wamebugi kuhusu namba 6.
Joyce Lomalisa Mutambala.
Watateseka sana. Yule ndio anasababisha Max acheze. Yule ndio anasababisha Pacome acheze anavyotaka yeye. Yule mwana mfalme alikuwa anakimbia kwenye njia, Aucho anaiagizia tu. Leo unatuletea mchezaji ambaye Simba alimpiga nje ndani, alikuwa ndo mkataji. Yaani kutika timu ambayo imepotea mwaka huu Yanga Afrika. Leo timu haina Azizi. Timu leo haina Aucho, ije isumbue Simba kwenye ngao ya jamii. Hicho kikosi ndicho haina Mzize.
Haina Mzize.
Nakwambia hii kikosi ndicho kutajia hiki. Tukutana nao hata kesho asubuhi. Yanga anakula za kutosha. Ah basi, so unaweza kumzuia dakika 90 ushikilie bomba.
Wewe mjomba Yanga haina
Yanga wana uwezo wa kushikilia bomba kuanzia asubuhi, kuanzia dakika 90, dakika ya kwanza mpaka dakika 90. So asifunge goli. Hata wewe mwenyewe pima tu. Umzuie Soa dakika 90 asitumbukize goli. Haya hicho. Ibrahim huyo bwana, huyo jamaa anayekwambia huyo kutoka Kenya, Mohamed, asikupimie kwenye 18 kwa sababu yeye anafunga kwenye 18.
Mohamed Bajaber.
Haya Mpanzu naye singie nazo. Na kuhesabia watu hapo. Au naye asije kukufunga. Haya, captain wa Bafana Bafana naye asije kukuweka. Ah, sasa hiyo itakosa mpira sasa. Mimi nimekutajia watu nguli. Wewe unaelewa vizuri lakini captain wa Bafana Bafana asikufunge.
Nakuelewa kabisa.
Ngao ya jamii hiyo. Soa asikuweke kwa sababu yule tatu zote anaweka. Mpanzu asikuweke. Mohamed kutoka polisi. Kwa sababu yeye aingia kwenye box, yeye anapimiaga nje. Zote asikuweke. Watu wangapi hao?
Wanne.
Basi tunatoa tunaingiza wa zamani.
Sabu.
Tunamuingiza Kibu Denis naye asikuweke. Mkandaji. Tunamuingiza nani? Jazz Charles Ahoua naye asikuweke. Tunamuingiza nani? Unaitwa Ibrahim, bwana mdogo yule mfupi yule. Naye asikuweke. Hii itakuwa sio timu.
Na Mwamba anatumia mguu wa kushoto Morris hapa.
Wandoni nakwambia huyo. Naye asikuweke. Sabu na wanaoingia wote ni moto. Sasa beki hiyo walikuwa wanasema yeye kutoka Shabalala, tumeletea Kamara Sanabi Kamara hiyo. Upande umeenea kushoto. Hiyo sasa sasa nakutajia sasa hiyo mechi ya nusu finali klabu bingwa barani Afrika. Sasa hiyo natangaza ni Mpenja.
Unatangaza.
Haya natangaza Mpenja sasa hapo. Sio ndio mpaka hapo.
Nipe vile.
Na natangaza Mpenja hapo. Hii ndio Simba inatajwa na wale ndio wanatajwa. Unaweza kushangaa kwenye vyumba stoke. Mimi sijakuona Simba kama hii. Simba nazionaga ila Simba hii wamesajili. Kwanza huyu Nabi sikutegemea Simba atamsajili. Watu wanaangalia eti tunataka Shabalala. Shabalala ni mzuri kweli. Si umeelewa? Ameamua kwenda kutafuta changamoto nyingine. Changamoto hakuna mtu anayemkataa mtu changamoto. Aende miaka 11 ni mingi bwana.
Huko kuna shida.
11 sasa aende na akatafute changamoto nyingine. Mimi namkubali sana nani? Huyu nani? Shabalala. Mimi namkubali sana. Ila kwa huyu aliyekuja Kamara. Nirudie mara ya mwisho. Kamara, Kapombe. Hapa katikati. Charabu, Tolu huyo. Alafu na Rushan. Bana wewe bwana anaitwa Rushan. Mwandishi, yule bwana anaitwa Rushan. Rushan Bafana Bafana. Kombe la dunia hilo. La vilabu. Rushan.
Rushine Direct Wanaita nani yule bwana?
Ngoja sikiliza, nasema hivi Kapombe International, alafu tuna Nabi Kamara, alafu tuna Sharabu. Alafu mijamaa yote mirefu juu hiyo. Huyu beki mrefu juu nimemwangalia vizuri. Huyu kama Nabi Kamara. Tolu huyo. Sharabu Tolu. Unakutana na jamaa South Africa, Rushan naye Tolu. Alafu hapa juu tuna Tolu mwingine Kagoma. Alafu hapa juu sasa kuna Keys ziko mbili pale. Kante na Kagoma. Alafu huku Polisi Mohamed, huku Mpanzu, huku Soa, 10 captain wa Bafana Bafana.
Benchi bado kuna watu hao.
Ila si viongozi watakuwa wamefanya makusudi. Kama wamefanya makusudi.
Viongozi au Fadlu?
Inawezekana Fadlu kafanya makusudi. Ameletea vitu sana. Kwa hiyo usajili wa mwaka huu ni wa nusu finali klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa ujumla kama nilivyokupangia kwamba bingwa anajulikana na nafasi ya pili na nafasi ya tatu anajulikana. Kwa hiyo ndugu yangu ndo wazo langu la leo ndo hilo hapo.
Bwana mchungaji, niishie hapa na niweke nukta hapa. Nikushukuru sana.
Mungu akubariki sana kwa sababu nimetoa kodi nyingi mno. Hizi ukitembea nazo unapewa hata nishani.
Niombee dua tu wanaokusikiliza hivi sasa kupitia Simba yako.
Mimi kwa ujumla Mungu aendelee kuibariki Simba. Mungu aiepushe na mabaya. Mungu awape faraja wachezaji wa Simba kuendelea kuipenda timu yao. Wachezaji wa Simba wasipatwe na balaa, injuries waepuke. Si umeelewa? Wachezaji wote waliosajiliwa Simba na wakakliki kuanzia ligi inapoanza, na vizuizi ambavyo vimewekwa na wapinzani wetu wakashindwe kuanzia sasa. Na wapinzani tushawajua ambao wataenda kuzuia Simba isiende kufanya vizuri msimu unaokuja. Safari mmenoa na hamtafanikiwa. Majina tunayabeba sisi, tunaweka chini ya madhabahu na yatakuwa yanalindwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Madhabahu mko mnachukua majina safari hii mnaenda kuyazika makaburini. Safari hii majina tunaenda kuyazika kwenye madhabahu ya Mungu. Muone mtafanya kitu. Safari mmenoa. Simba hii itakliki na itafanya makubwa barani Afrika. Mungu ibariki Simba na watu wote waseme haleluya.